Kuna mamuzila yako mabaya, unaniona miwazimu sopoa. Ulifunga virago kwenu ukaenda, vile unanibo hata jina la ex soni nikikuita tena. Umenivunja roho, hata niwe na chansi siwezi kukupea tena. Auko lonely.
Tin, tin, tin. Ng'ara wasema unapenda wamama jamani, Sidi iko wapi? Subscribe to Johncena Silver TV jamani, subscribe. Unangoja nini? All the news, all the udaku, all the what, yote kwa Johncena Silver TV. Kawaida yetu kama kawaida.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, wote ambao wanajua kazi nafanya amazing zaidi. Na asante sana kwa kunifikisha 18K subscribers maze. Na itakuwa fadhali zaidi mnifikishe 20K maze. Na ni la Mwanaike hapa. Na leo nimepata mshikaji fulani, mtu ambaye yani amepiga pamba fulani hivyo ukimwangalia yani ameua kinyama ise. Mambo vipi bro?
Fresh sana blood, inakuwaje?
Fresh kabisa. Kabisa bro.
Mbie bro.
Hebu sasa piga story brother. Unajua najua unapiga muziki fulani amazing. Sasa leo nataka tupige story, hataki mambo ya muziki sasa. Okay, hebu jitambulishe, uambie wewe ni nani, unatokea sehemu gani, nini nini vitu kama hizo.
Mimi naitwa B Classic, mimi ni artist wa Kenya, natokea Taita Taveta County 006 ndo nembo ya mtaa. Si unajua?
Kabisa bro.
Yeah.
So unajua watu wanajua wewe ni jina kubwa sana, lakini pia lazima uwauzishie kionjo fulani hivi wajue msanii yani si mambo hivi ya kuforce, unaelewa?
Asa unanikatia simu, kuna mamuzila yako mabaya, unaniona miwazimu sopoa. Ulifunga virago kwenu ukaenda, vile unanibo hata jina la ex soni nikikuita tena. Umenivunja roho, hata niwe na chansi siwezi kukupea tena. Auko lonely, oh, oh, uko lonely.
Hey, kinyama ise, huo ni unyamwezi mzima huo, unyamwezi kabisa bro. Hey, mazee una talanta sana na najua mafans watasema na talanta sana najua. So nataka tupige story moja mbili tatu, na ulianzaje mziki? Ulianzaje mziki brother?
Kabla ya kufanya mziki mimi nilikuwa nafanya kazi ya kuchunga ng'ombe. So katika ile kuchunga chunga ng'ombe ukiwa porini pia unapata idea nini vitu kaa hizo. Mwisho wa siku huyo mama tulikuwa tumeagree, ndoto yangu ilikuwa ni kuwa driver wa masemi trailer. But sasa nilikuwa pia na as in hiyo music iko kwenye roho juu mazangu pia alikuwaga mwanamuziki kitambo. Umeona, mamangu ni Mtanzania by the way, baba ndo Mkenya. So katika kupambana ile tumeagree na yule mama nichunge ng'ombe kwake miezi 10, then niende driving, akanizingua, hakunisaidia kitu yoyote. So kitu imebaki niko na talent peke yake. Nikaomba support kwa wasee. Nilianza na ngoma ya kampeni, nikaenda tukamwambia mheshimiwa nyimbo ya kampeni, mheshimiwa akaipenda akapita kwenye uchaguzi wake. Nikaomba, akaniambia nikusaidie vipi, nikamwambia mimi niko na talent naweza fanya muziki wangu mimi peke yangu, so kama unaweza nisupport mimi nitafurahi. So mheshimiwa alinisupportigi ngoma ya kwanza nikafanya, nikakuja Nairobi kutafuta watu wa kunisupport 2018. Nilipitia maisha magumu sana hapo juu mimi nilala kwa street sana hapa town. Hapo kwa Inange hapo sana nimelala huko. Umeona? But sawa, maisha haikuishia hapo. Na mbaga never give up. Maana hujui Mungu amekupangia nini mbele. Ndio hivyo katika kuhangaika, mwisho wa siku ngaja ngapatana na management. Leo imenitengeneza nimekuwa B Classic 006 Champion Studio. Ndio imenitengeneza mimi hapa. Yeah.
Kabla tujaenda mbali sana nikuulize, ulijuaje sasa una talanta yani? So unajua kuimba, so huwezi kurupuka kutoka popote. Ulifanyaje sasa ukajua una talanta yani?
Kujua na talent ni ile unajua ukiwa mtaani, ukipita ukiwa na wana ukiwaimbia, wakivibe na kitu chenye unafanya, so hapo ndo unajuanga kumbe kuna kitu unaweza furahisha wasee. So wana waliniforce sana, mwanangu kuna talent, imba mziki bro. Kila siku nikipita nao wakaanza kuniita msanii, yani kabla hata sijaingia studio. So jina ikaona ina grow, nikasema ah, kumbe na talent, acha nifanye kitu chenye wana wanataka. So mi roho yangu yote nikasema acha niweke kwa music, ndo nikaanza music. Yeah.
Okay, so ulipofanya wimbo wa kwanza watu waliuchukuliaje? Mafans waliukubali ama ilikuwa kama hivi yani ndo ulikuwa unataka kukata tamaa?
Ngoma kwanza si unajua nimefanya mziki but saa nilikuwa ni watu wa mtaani tu wananijua, but radio hazinchezi, hakuna media yote ilikuwa inanicheza. So ni hapo ndo ilikuwa changamoto kwa sababu nasikiza ngoma na mabeshte ghetto nini hivyo. Najisifia mimi ni msanii mnoma but uchezi kwa TV, uchezi kwa radio. But saa mwisho wa siku ndo kama hivyo ninavyokuambia, nilivyokuja kupata management ndo hivyo nikaanza kuchezwa na media zote, na sasa hivi yani hakuna media yenye ichezi mziki wangu. So mimi nashukuru sana kwa love na support. Yeah.
So ulipojua una talanta ukaingia studio ukarekodi wimbo wa kwanza ulipo urekodi, yani for example, how was the experience maybe?
Experience nilianza na ngoma ya campaign.
Mimi mwanzo kama nilikuwa sijiamini kabisa kama naweza kuwa msanii, but niliingia studio nikafanya kitu ile tu kujiaminia, unasema as in ushaelewa, as in umepitia maisha ngumu mpaka unafika mahali unasema acha nifanye hii kitu juu nataka kutoboa, umeona? So niliingia tu studio nikapiga mistari hapo, zilikuwa noma flow, japokuwa zilikuwa zinapiga maofu, lakini hiyo kipindi mimi nilikuwa sisikii. Umeona, mimi nilikuwa nikisikia tu naona hii iko better hii, umeona? So tukapush hapo, ndo leo hii sasa nimekuwa B Classic.
So ulipoanza muziki unajua kuna zile changamoto na za hapa na pale, ni kitu gani maybe kilifanya ukahisi mi B Classic bwana, mimi sitaki kufanya muziki tena, yani natamani sasa nikate tamaa kabisa?
Kuna vitu vingi kwenye maisha unapitia, unaona, unakuta as in kwenye maisha kuna vitu mingi sana unaweza pitia. Kama hiyo kulala kwa street, kufanya kazi ya kuuza nguo kwa mtumba, na sasa hiyo una management, una mtu yote mwenye anakusupport. Alafu ukiangalia home pia maza anakutegemea wewe huko. Wewe unajua si watoto wa kimaskini bro, tunatoka kwa familia za chini. So wazazi wako wanakuangalianga wewe, alafu ukue wewe ndo wa kwanza kwenu. Yaani as in masista zako nini wanajua B Classic ndo tunamtegemea. Ushaona? Usipotuma hata 1000 hapo maza anaona kama unamzingua. Ukimwambia ah vipi maza? Unamwambia niko vibaya, anakwambia ai mwanangu uko vibaya aje, na nakuona unacheza kwa TV bana. Wewe unaelewa watu wa kijijini wakiona mtu anacheza kwa TV wanajuanga hiyo ni pesa. Hawajuangi mambo zingine, ushaona? Yeah.
So ilikuwaje maybe mpaka ukawa signed kwenye record label kubwa sana kama Champion Studio bro?
Yeah, ni neema tu za God manze. Changamoto pia kujuana na watu pia. Umeona mpaka leo hii ndo nikakuwa kwa hiyo management. Wakanisaidia mpaka pale nimefika sasa hivi.
So unajiona wapi maybe miaka 2 ijayo kutoka sasa brother?
Na ile kitu mimi naweza promise tu, mangoma ni mengi sana. Kwanza sasa hii as in uandishi umebadilika, sio kama umesikia hii nimekupigia hapa hivi.
Kabisa bro.
Hiyo haijatoka bro. Umeona?
No, noma sana.
So uandishi umebadilika na melodies, idea tofauti tofauti, noma mabanga. So watu wangoje ngoma kali kali kutoka kwa B Classic 006 na kazi inaanza bro. Yeah.
Kitambo nadhani ulikuwa unafanyia muziki wako bado Nairobi, lakini nini unajiita 006. Mbona unatamani unajaribu kila siku yani mbona unakuanga very proud of your county maybe?
Si lazima ujivunie na kwenu place umetoka. Yeah, ni as in 006 ni place ni imenilea, as in nimelelewa huko, babangu anatokea huko. So lazima ni as in nijivunie kuwa mtu wa 006 na mimi ndo artist wa kwanza kuonyesha maartist wengine wa 006 tunaweza fanya kitu na tukatoka kimuziki zaidi. Yeah.
Sasa hivi una jina, si ndio?
Yeah.
Maisha yamekuwaje? Sababu unajua una jina sasa watu wanakuangalia sana, so wanafikiria huyu jamaa vipi? Hebu tuelezee watu wanakuchukuliaje sasa hivi yani?
Maisha yako poa, nakula na navaa, nafanya chenye naweza fanya, chenye nilikuwa siwezi kufanya before nikiwa hapo nyuma. So mimi nashukuru Mungu kwa kipato kidogo chenye ananipea, na watu waendelee kutusupport wasanii wa Kenya. Muziki wetu ni mzuri, tunaimba muziki mpoa, wasikize tu music yani. As in wewe ukimsikiza tu B Classic the first time utajua kweli kuna kitu hapo yani. Yeah.
Tangia uingie mziki na umeona umepiga hatua, ni hatua gani maybe unajivunia unasema kwa kweli mimi kufika hii sehemu kwa kweli najivunia sana?
Najivunia vitu vingi sana. Kama leo hii naweza wekewa mic hapa hivi niongee. Hapo nyuma ulikuwa hakuna hata mtu unaweza mpata kuwekea hata mic. Umeona? So najivunia vitu vingi, kujiona nacheza kwa TV, kutumia maclip, wasee wakivibe ngoma zangu kwa maclub. As in, kupata mashabiki wengi wenye sikuwahi fikiria kama nitaipata watu kama hao. Msee anakupigia simu anakuambia mimi ni loyal fan na kukubali sana B, naomba uachie ngoma. Yaani usipotoa ngoma wanalalamika, ushaona? So hiyo ndo kitu inanipeanga motisha sana wa kufanya kazi, kwa sababu naona kuna wasee wananisupport, kuna wasee wametambua chenye nafanya. Yeah.
Okay, watu wengi sana wamekuwa wakinisuta, oh, hebu bwana ukipata B Classic muulize kuwa hivi ana mchumba.
Bana, unasema?
Hivi kweli hivi ni kweli una mchumba ama ndio hivyo bado unalala wewe mwenyewe tu yani?
Bana, mimi nawapenda sana mzee. Wa subscribe kwa YouTube channel yangu pale. Tupush muziki wetu mbele.
Bro, mbona unaruka story? Hadi mbona unaruka story bro?
Yaani azini unajua nini? Facebook pale ni B Classic 006 kwa page yangu pale.
Anyway, sawa, hiyo utawaambia baadaye.
Wakinifollow hapo.
Sawa, tunaruka story. Unajua mchumba kama kanaangalia na kama hivi unamsaliti ujue.
Tumesemaje? YouTube ni B Classic 006, wa subscribe.
Anyway, kuna story fulani ambayo ilikuwa imetrend sana kule mtandaoni kitambo kidogo, ukifanya song ambayo nakumbuka mlifanya songs mbili na huyu jamaa kutoka Tanzania Mario, B Classic na hiyo nyingine, not B Classic, inaitwa Pisikali, Pisikali, si ndio?
Maria. Walai.
Na Walai, si ndio?
Kali na walai.
Moja uli shoot video mwenyewe hakuonekana hata mara moja, hata tone yani. Kitu gani ambacho kilifanya yeye mwenyewe kuonekana?
Hata siwezi jua ni kitu gani ilifanya, lakini si wasanii tunakuanga na mamodis zetu pia. Na changamoto ni nyingi kwa mziki. So inaweza kuwa msee alipata tu chance ya kukuwekea verse. Mimi nashukuru alidapen akaweka verse. Na ngoma ya kwanza tulishoot, tukashoot, ni bado ni bro tu, as in mimi siwezi kumwekea graduate mbona kutokea kwa video. But mwisho wa siku ngoma tuliachia na ikaenda tu mjini hivyo hivyo. Yeah.
Lakini ngoma kali msee.
Ni ngoma ni kali, ni bro wangu Mario, namkubali sana, napenda kazi yake. Yeah, ni G.
Okay bro, tumepiga story mingi sana, so na nashukuru sana kwa kunipa muda. Unajua nimekuwa kama ndo hivyo, ulikuwa kwa gari yako ndo hivyo sasa mambo Unaelewa.
Kabisa.
So asante sana kwa muda na natamani sana uambie unapatikana wapi na wapi angalau wakufuatilie zaidi.
Okay, Facebook pale page yangu ni Bclassic006, wanifollow pale. Twitter ni Bclassic006, pia wanifollow. YouTube ni Bclassic006, ndani msubscribe hapo hivyo, mfinye kengele twende 100K bana. Mimi nawapenda sana mazee.
Yeah, na najua kabisa pia wanakupenda kinyama.
Kabisa mazee. Show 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 show.
Asante. Shalom. Hebu sasa sema subscribe to Lamonike TV, subscribe to Lamonike TV.
Lamonike TV.
Lamonike TV.
E bana, mambo vipi? Ni B Classic 006 hapa hivi, mtu mbadi. Subscribe kwa Lamonike TV. Show.
Kenya DCI over. Subscribe at Johncena Silver TV over.